Yesu mzuri sana, asifiwe tena na tena na tena. Bwana Yesu apewe sifa kama jina langu. Naendelea na mada yangu inayosema kwamba je, heshima ya binti ni kuolewa akiwa tu bikira au kuna zaidi? Je, nauliza tu kwamba heshima ya binti ni kuolewa akiwa tu bikira au kuna lingine la zaidi au kuna kingine kipya? Katika mada hii kwa leo nataka niulize maswali tu machache kwamba cha kwanza kabisa nitoe mfano au niulize swali kwamba mbona akikosa watoto, mbona ikumbukwi hiyo? Mbona ikumbukwi kwamba mtu huyu hajapitiwa pitiwa, hajachezewa chezewa, kusema basi pengine alitoa mimba au pengine kuna namna, kuna mfumo umeharibika pengine kwa namna ya sawa, wanasayansi watajua hapo, sawa. Sasa kwa nini wakikosekana watoto, akikosekana mtoto, kwa nini hiyo haikumbukwi? Kwa nini hiyo haikumbukwi? Zinabaki tu ni lawama kwamba Mungu hayupo. Mungu yupo. Mungu hajakuacha. Mungu hajakutelekeza, ila wewe ndiwe uliyemtelekeza baada ya kusikia maneno ya watu kwamba heshima ya binti ni kuolewa, pengine hajapitiwa pitiwa, na baada ya kuingia kwenye ndoa Mungu pengine anaondoa mkono wake, kwa sababu ameona wewe kinachokupeleka kwenye ndoa ni uzinzi tu, au ni kwenda tu kusema kwamba ili nisiweze kuwa na wanaume wengi, basi niwe naye mmoja wa kwangu tu, lakini hamna kingine cha ziada. Basi na Mungu kwa alikuwa anakuhitaji, alikuwa anakupenda, ameona yani alikuwa anakuvuta, anaona anakuvuta na shetani anakuvuta, basi Mungu ndo amekupiga. Kumbe sio Mungu, sio shetani aliyekupiga, ni Mungu mwenyewe, kwa sababu ameona huyu mtu nilikuwa nampenda sana, lakini mbona bado hajitambui? Pengine kwa kumpiga hivi, kwa kumpa pigo hili, atajua kwamba mimi Mungu namuhitaji, nataka nigeukie mwanangu, nataka sasa anielewe. Ikumbuke kwamba mzazi mzuri anaelewa vizuri yule ambaye anapiga watoto kwa viboko vya hapa na pale. Mimi nilikuwa naona baba yetu alikuwa ni mkali sana, mzee wetu alikuwa mkali. Kwa sasa ukali ni kama umepungua, lakini alikuwa mkali sana. Muda mwingine akiwakuta kwenye makosa, mnaiba maembe ya watu, mnang'oa miwa, anaweza asiwachape wengine akawacha akawasema tu, ila wewe anakuchapa mpaka unakuta miguu imevimba, yani anachapa bila kuona anapiga wapi. Lakini kumbe ni upendo. Kumbe upendo, kama mzazi anayekupenda, mzazi wa kimwili alikupenda akakupiga ili usirudie yale makosa, je, Mungu si zaidi? Kwa kumbe Mungu ndo anaweza akaruhusu ugumba huo au utasa huo ili akuonyeshe kwamba mimi baba yako nakutaka, umenikosea sana. Ni kweli sitakataa uolewe mwanangu, lakini usiolewe kwa picha hiyo tu. Iwapo picha nyingine ambayo unaona kwamba nikiolewa, mimi na Mungu wangu nadhani nitafanya hivi, nitafanya hivi, na Mungu wangu atafurahi sana kupitia mimi. Wengine watapenda ndoa yangu na kumpenda Mungu wangu. Je, heshima ya binti ni kuolewa tu akiwa bikira au kuna lingine la ziada, au kuna lingine la zaidi, au kuna jingine jipya, au kuna nini nyuma yake? Nauliza ni swali. Na katika hilo la kukosa watoto inasaulika kabisa kwamba mtu huyu inasaulika, yani kama ni manyanyaso, ni wazazi wale wale waliobeba, kwa sababu wazazi, kuna jamii zingine sio mpaka nisitaje, wazazi wengine katika jamii zingine, wazazi upande wa mwanaume, shangazi zake binti ndo wanao pengine hiyo siku ya wameoana wanatandika kitanda kwa namna fulani, wao sijajua wao wanaangalia nini mpaka wajue kwamba binti alikuwa amepitiwa au hajapitiwa, mtoto alikuwa amepitiwa au hajapitiwa. Na baada ya hapo wakina shangazi anapeleka taarifa kwa wazazi, yani shangazi anapeleka taarifa kwa kaka yake au mdogo wake huyo ambaye ndo baba yake na binti. Alafu pia wazazi upande wa kijana wanaandaa zawadi za kutosha kupeleka kwa alikotokea binti. Na zawadi hizo zinakuwa kama binti alikuwa amepitiwa pitiwa, wanatoboa toboa katikati kwamba mtoto wenu tumekuta amechezewa na dharau nyingi nyingi. Kama hajachezewa, sasa huo ni mfano tu, kila jamii wanakuwa na namna yao ya kuwakilisha kwa wazazi kwamba binti yetu tumekuta hivi, binti yenu yuko hivi na hivi na hivi. Sasa mbona wazazi hao hao wameshangilia sana, wamesherehekea sana, zawadi wakapeleka vitenge, mashuka, mbuzi, ng'ombe, sawa. Mbona huyo binti akikosa mtoto, mbona hiyo haikumbukwi?
Hiyo inawekwa kwenye upande gani? Mbona haikumbukwi? Mbona wazazi hao hao waliofanya sherehe wakapeleka zawadi nyingi, shamla shamla nyingi, shangwe nyingi, wakiwahamasisha na dogo zao kwamba na nyie mpambane kujitunza, tuje tuwafanyie kama alivyofanyiwa dada yenu. Mbona hiyo haikumbukwi? Nauliza tu kwamba hiyo ndo heshima au kuna kingine cha ziada, kuna lingine nyuma yake? Na nyingine kwamba mbona akiolewa akabaki tu anasubiri kuzaa watoto, asitambue uthamani wake, asikazane kwenye ibada, ziendelee kurenew wokovu mwili wake, ufahamu wake na mawazo yake. Mbona huyo mtu anachuja haraka na kutelekezwa? Kama kweli ndo heshima ya kweli, mbona huyo mtu baada ya mwezi mmoja anaanza kuonekana ni zilipendwa, anaanza kutafuta twingine tupya tupya? Mbona kama kweli ndo heshima, kama ndo heshima ya kweli, kwa nini asiwe huyo huyo? Je, hiyo ndo heshima ya kweli au tunadanganywa? Au nyuma yake kuna nini? Nauliza tu, ni swali nauliza. Na sasa nikifika hapo nabaki nasema sasa tuchague lipi au tuone lipi bora au yupi bora, ambaye amekaa tu anasubiri tu aje aolewe. Mimi wazazi waliniambia tu nijitunze. Mimi hata vijana wanamtafuta huko, mimi hapana, mimi hapana. Mimi sitaki kufanya tu mimi umalaya. Sasa sema mpaka nikiolewa. Mpaka nikiolewa eti saizi nitakuwa nitajidhalilisha afu sitakuwa na heshima kwao. Hapana. Sawa. Amepambana hivyo mpaka amekuja kufika anaolewa. Mbona mtu huyu akifika kule anakuwa kitu cha ovyo, baada ya muda mchache anachuja? Hiyo ndio thamani, ndio heshima ya kweli? Sasa mimi nabaki kujiuliza, najiuliza naita na swali kwamba ndo hilo tu. Lakini pia huyo ambaye pengine alikuwa anasubiri tu hilo, na yule ambaye pengine alipitiwa, ndio alichezewa, ni kweli amechezea chezea dunia sana, kama ni wanaume amewapitia sana, lakini baadaye akaja kutambua thamani yake kwamba hapana, mimi Mungu hakuniumba niwe mtu wa kujidhalilisha namna hii. Kuna thamani yangu, mimi sio wa hivi. Ni kweli tayari kwa mtazamo wa dunia na wanavyotazamia wanadamu ni kama nimepoteza thamani. Ni kweli nimepoteza thamani, nimejichafua, nimedhalilisha mwili wangu, lakini sasa nataka kulipiza kisasi. Mabinti wote ambao wanajiona kwamba hawezi kuishi bila mahusiano kupitia mimi wawezi. Mbona huyo mtu ni kama ndo, ni kama, yani kwa mtazamo wa mbali, mbona ni kama huyo ndo mtu ambaye anakuwa anajitambua kuliko huyo ambaye anasubiri tu kusema mimi tu, mimi wazazi tu aliniambia, shangazi tu mimi aliniambia, sawa. Sasa mimi kwa tafakari zangu na kwa uelewa wangu wa chini naishia hapo, yani uelewa wangu umeishia hapo kwamba ni kama huyu ambaye amekuja, na Biblia inasema kwamba aliyesamehewa sana atapenda sana. Na nimeona toka wengi ambao akasema, mimi sijawahi kuwa na tamaa, mimi sijawahi kuwa na mahusiano, mimi hata tamaa mimi hapana. Mimi kujizini, mimi sijawahi. Mimi toka mtoto nampenda Mungu. Mbona ni kama kusema, kujisema sema, kujidhalilisha kwamba hapana, mimi sijawahi kuwa na mahusiano, lakini kichwa kilikuwa kibovu, weka mbali na watoto. Mbona ni kama kwa kujisema sema sana ni kama ndo unakuwa unajitangaza zaidi za mtu kukuheshimu sana. Mbona nakuibia tu kasiri wewe unayenisikiliza, kama kuna uovu wowote ambao uliufanya usiogope kusema, isipokuwa tu uombe hekima na busara za Mungu ziendelee kukuongoza, na useme tu kwa namna ambayo itakuwa inasaidia mtu kuweza kuokoa, na sio unaongea badala ya kuokoa inamshawishi mtu akapite kule ulikopita. Hapana, kama ni dhambi ongea kwa kuonyesha uchafu na ujinga na maumivu ambayo ulikuwa unapitia, ili mtu huyo asishawishike kwenda huko. Basi mimi niishie tu hapo. Mpaka wakati mwingine natamani kwamba nikipata muda, ndugu zangu wengine wakipata muda, kawe kama kamdaro kwamba mbona tuliambiwa hiyo ndio heshima, lakini mbona baada ya muda unachuja haraka? Mbona huyo huyo ambaye anakuona amekuheshimu kwa mwezi mmoja, mwaka mmoja, mbona akishakuzalisha watoto anakuona ni kitu cha kawaida, anaanza kutafuta wengine wapya wapya? Kama hiyo ingekuwa ni heshima, angeendelea kuheshimu milele yote mpaka kufa kwako. Lakini kumbe Kama hauna Mungu bado sio kitu. Utaheshimika kwa muda mchache, utaheshimika tu kwa ajili ya uovu, kwa ajili ya ujinga. Huyu mtu atakutumia kama chombo cha anasa tu kwake, kutuliza yeye tamaa zake, lakini bado hautakuwa na jipya lolote kwenye jamii, kwake na kwa watoto wako na kwa familia yako na kwa ndugu zako pia. Je, heshima ya binti ni kuolewa tu akiwa bikira au kuna jingine la ziada au kuna lingine jipya? Mimi nauliza tu, mtu wa Mungu. Basi niseme tu kwamba Mungu ni mwema, Mungu ni mwema sana. Nasema hivyo kwa sababu nimeona watu wengi ambao wameingia kwenye ndoa kwa kuambiwa hivyo, na baada ya kuingia anajikuta basi anakuwa kitu cha ovyo. Baada ya mwaka mmoja amezalisha watoto, amechaka, yani amechakaa, amechuja, amekuwa ni mtu yupo yupo. Basi huyu mtu anasahau kwamba yeye ndo aliyefanya achafuke hivyo, kwamba yeye ndo aliyemchakachua, kwamba yeye ndo aliyemharibu. Anaanza kutafuta wengine wapya wapya, kumbe sio heshima hiyo tu, kuna kingine kinatakiwa kiwe nyuma yake. Mtoto wa simba ni simba. Maranatha, amen.